Siuzi.
Sasa kwani hata uwe tu unaweza uza ama unataka aje? Unataka kufanya nini Eva?
Hapana, hapana, hapana. Si unielewe basi.
Na kuelewaje na mtoto unaambiwa umeweka kwa super drum?
Sina, hebu kuja tuongee.
Huyo mtoto alipotea lini bro?
Alipote is like 4 days ago.
4 days. 4 days mtoto kwa Superdrum.
Kwa dramaje?
Kwa hivyo umemuua, wewe ni muuaji babe baki.
Hapana, sijamuua, sijamuua. Kuja nikwambie.
Yaani nimekuwa na wewe hapana mami, hata naogopa wewe kunishika mkono.
Hapana, si kuja tu tuishi. Kuja tu tuone.
Hebu tuende tusuluhishe hii maneno mahali tunaweza hebu angalia ndio inatumwa hadi saa hii.
Hey. Message after message. Message after message. Dickson amwambia be serious, hebu nijibu.
Ah, hapana bana. Sasa wewe mamu unafanya nini bana? Wewe umekuwa ukiiba watoto hizo siku zote.
Bwana please.
Umekuwa ukiiba watoto bana.
Sijaiba.
Na unaleta watoto hadi kwangu. Yaani muoni wewe ile shughuli unanifanyia tu.
So kuja. Si haki nime.
Imefichwa. Nini iko hapa? Director, nini iko hapa?
Mister.
I think ni store.
No, anaficha watoto.
Na hapa? Oh, hii ni choo. No. Niliwaambia sometimes huwa tunafanya vitu chini ya ground. Ni sawa sawa. So I know you can remember the man. Hatuna bibi yake hapa kwa sababu niliona hamna haja nikuje na suspect kwa location, you understand? Unaona anytime nikikuja na yeye anaweza, she can do anything. You understand? That's why tumemfungia kwa custody na tukaamua tutembee na the owner of the house, atuende atuonyeshe one on one. Nia yetu ni tuchomolee mtoto kwa Superdrum only.
Sisi mzae, mimi hata sijui hizi maneno zote.
Ni sawa sawa?
Mimi ndio kwa maana nimewaleta kutoka huko, mkuje muone, mimi nijitoe kwa shida.
Aha. Na
Maana mnaweza dhania mimi niko pamoja na bibi yangu kwa hii maneno.
ndio.
Na mimi ndugu yangu, mimi nakuomba, wewe ndio macho yangu na wewe ndio wa kunisaidia.
Aha. Na ndio nasema hatujakataa.
Tu.
Kenye tunataka unatuchomolea mtoto. Hivyo tu. Si ulikuwa unajua bibi yako anafanya biashara?
Sikuwa najua, umeona tukiona message sisi wote. Tumeona ni mzuri nikipata message na wewe nikastuka mimi mwenyewe, hata imenistua. Kabla ya maneno mingi, heri tuende tu kwa nyumba yangu, hata majirani wako hapo watakuambia kama mimi najua kitu yoyote. Lakini nyumba Superdrum tuko nayo, kila kitu iko nayo.
Mama mtoto mnakaa naye plot moja.
Tumekaa na mama mtoto anakaa kwa hiyo plot next, lakini hii area yote mzima watu wanajua mtoto alipotea.
Okay.
Hiyo ni kila mtu anajua juu tulitoka hapa tukaenda tukaona chief sisi wote. Lakini sasa vile naona hii maneno inaonekana ni kama bibi yangu anahusika.
Si ati inaonekana anahusika. Si tumesema message. Acha nikuambie kitu moja. Nataka kuambia before tufike huko. In case twende tukose mtoto, you will bear the burden. Mzigo yote itakulalia. The best way ni utupatie mtoto, uite mama yake.
Sasa
Si mama yake umesema ni wa area. Uite mama yake tupeane. You understand?
nakubali.
Umekubali?
Nakubali.
Twende. Twende. Mimi si mjinga niache bibi yako juu nilijua anaweza fanya anything.
Unajua mimi kusema kweli hakuna chochote kile mimi najua mimi mwenyewe.
Twende. Twende tujione. Kama uko.
Ni mzuri kila kitu ifanyike vile inafaa kufanya kupitia vile serikali inataka,
Twende. Hivyo venye unalia uko innocent, twende.
lakini tungeelewana kwanza kabla maneno haijakuwa vitu mingi.
Tunaelewana nini bro?
Tungeelewana tu kwanza.
Ni hapa.
Ni hapa ndio kwanza.
Tunaelewana nini? Naona hadi mko na watoto wengi. Hawa pia mna plan kuwepa nao.
Sasa unajua hiyo ni maneno hata mimi sikuwa najua. Kwani
Ah. Unatuingiza wapi bro? Usinya.
hapa ndio kwangu, hapa ndio kwangu, hii ndio nyumba yangu na mimi hata sielewi ni nini imefanyika hapa.
Acha kutubeba ufala. Ufungange nyumba. Unataka kusema ufungange nyumba?
Ndio hii kifuli nimeona hapa chini. Hii kifuli hata naona ni kama imeharibika.
Hey. Director, hebu kuja. Huwa anatubeba ujinga sasa.
Si ujinga.
Hii ni kutubeba wana. Hii ni kutubeba wana. Tumeingia na wewe, kwani unataka kuniambia tukipatana na nyinyi huko umefunga nyumba?
Nilifunga nyumba vizuri, hata nilipanga nyumba yangu vizuri, vitu nikaweka. Hata naona Naona hapa hakuna vitu zangu zingine, kuna vitu zangu sioni. Hata sielewi ni nini inafanyika hapa.
Hey, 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 hey.
Eh?
Bro, I hate dramas. Na ndio maana niliacha bibi yako juu sitaki drama.
Ah, hata mimi. Sasa hii ni maneno gani tena imenikujia, imenifikia?
I hate drama.
Haki ndugu yangu, wewe ndio unaweza nisaidia hapa kwa hii maneno inaendelea.
Ni sawa? Na kusaidia na nini bro? I hate dramas.
Sasa kama ningekuwa mbaya ningekuja na wewe mpaka kwa nyumba, haki ya Mungu. Ningekuja na wewe mpaka kwa nyumba.
Mlango unaacha wazi kwa nini?
Sijawacha, ndio hii kifuli tumepata na wewe hapa. Si ati nimeenda, ni kama imeharibika juu hata hii kifuli naona ni kama ijifungi.
Kifuli imefanya nini?
Hii ni kama
Imefanya nini? Imefanya nini? Ni plan gani mko nayo? Ama mko na Director B, kwa careful. Kuna plan mko nayo na sisi?
hakuna plan ile niko nayo. Hebu niulize mtu hapa nje nione kama
Eh? Usitoke sasa, you are a suspect. Unauliza nani? Hebu kaa chini. Kaa chini. You are a suspect.
haki kusema ukweli baba yangu, kwani si unionekane.
Mlango mbona umeacha wazi? Mtoto ako wapi?
Sasa mi hata sikujua mtoto ako kwa hii supa. Hii supa ndio inakuanga na nguo zangu mi peke yake. Mi hata sikuwa najua hiyo.
Hii ndio super drum mlikuwa mnaongelelea?
Hiyo ndio sivyo nimepata hata ni kuanguka imeanguka. Mi
Is this a super drum?
hii ndio yangu, hii inakuanga hapa kwa nyumba.
Ndio nauliza. Hii ndio super drum mlikuwa tunaongelelea mtoto alikuwa?
Sasa sikujua hata kama mtoto ako naye. Unajua siwezi kubali,
Si wewe unajua nyumba yako bro. You know your house. Is this the super drum that we are talking about?
siwezi kubali maana mi sikuona mtoto.
Ndio nauliza swali rahisi ni hii ndio super drum yenye tunaongelelea. Alafu hii nyumba naona ni kama ya bachelor ama bro, siku umetuingiza kwa nyumba, umetupigisha kipindi bro.
Hapana, si ati kupigi. Mi nimekaa hapa na bibi yangu na tuko na mtoto mmoja. Ndio tulikuwa tunajipanga kimaisha, ndio tuzidi, na mi sikujua hii mpango yote.
Ako wapi huyo mtoto mwingine? Huo mtoto wenu?
Kwa shuleni sasa nafaa kwenda kumchukua shuleni. Nafaa kwenda kumchukua juu hata ukitusimamisha pale ni yeye ndio tulikuwa tunapanga vile tutakuja tumchukue.
Bro. Tukisimama pale ulikuwa umeniambia mmetoka kununua sapa mnakuja kwa nyumba, si ndio?
Nilikwambia tunapiga raundi. Ndio tuende tutafute mtoto, tuende. Siwezi jua maneno yangu maana mimi mwenyewe nimechanganyikiwa hata sasa hivi baba yangu. Kama unaweza nisaidia tu.
Bro, hii nyumba ikai kukaa mtu ako na bibi.
Tunakaa hapa na yeye. Siwezi kwa ndio hizi vitu zake.
Isikuwe nimeacha bibi yako kwa our custody, ukuwa unatupigisha kipindi bro. Na kuomba tutolee mtoto.
Hii si kipindi. Ndio kwa maana nimekuja hadi hapa kwa nyumba. Ndio hizi documents zangu. Ndio hii nini yangu ID kangi na mambo ya kuangalia hata simu ya huyu mwanamke.
Tuonyeshe.
Tumekaa miaka 3 vizuri.
ID ni yake. ID ni yake. ID ni yake. Kitambulisho ni yake. Usionyeshe jina zote. ID ni yake. Achilia hii. Hizi you are a suspect bro saa hii. Mimi huwezi nibebe hivyo ujinga.
Haki ndugu yangu ni
Unilete ati unaniambia unanileta kwako na is this your house bro?
this is my current house.
Mmoja hata watu wenye wana watch wanajua, wataona tu ni ujinga unatufanyisha.
This is my current house. I have lived somewhere else. Mambo ikaenda msege mnege, tukauza tu vitu za nyumba. Ndio tukakuja hapa tujipange tena ndio tuanze maisha.
Haya, tupatilie mtoto. Period. Nilikwambia si tumeagree pale chini, nikakwambia vizuri, sisi tunakuja tupe mtoto.
Sasa mtoto ndakuwa wapi ndugu yangu?
Kama mtoto hayuko, si hivyo si tuliagree tukiacha bibi yako, ukasema tumwache utatupea mtoto.
Ndio nilikuwa najua kama hivyo vile imeandikwa kwa message iko. Mimi nilijua ndakuja nitampata basi.
Ngoja. Ngoja, tuliagree aje tukiacha bibi yako kwa custody?
Ndakuja nionyeshe pali hapo pali panasemekana mtoto wako.
Ututolee mtoto. Sio ndio statement ulitumia? Wait a minute, ulisema tunaenda niwatolee mtoto.
Sikusema hivyo haswa.
Huyu mwacheni tu haina shida. Tunaenda niwatolee mtoto. Mimi siko kwa hii kesi. Sivyo ndio ulisema?
Kama angekuwa kwa nyumba, lakini ni evidence kwamba ni kama kuna kitu imefanyika.
Now, saa hii tunafika manguo ati ziko chini, ati mlango iko wazi. Mliacha mlango wazi?
Sasa angalia hata vitu zangu vile zinakaa, kusema ukweli. Hizi vitu mimi mwenyewe naweza wacha vitu zangu zikikaa hivi?
Ndio nauliza what happened?
I don't know. That's why I want to ask even somebody outside here.
Bro, hii ukora tumeitumia. Director, unaona aje? Hii si ni ukora?
Ni ukora.
Ni huyu ukora tumezoea bro. Tumedeal na watu wengi.
So ungeacha hata niulize mtu mmoja kama kuna yeyote ameonako mtu akifanya chochote kile kimefanyika hapa, hata mimi mwenyewe nisaidie.
Mtu mgani? Haya, nani alikuwa anajua tunakuja kwako?
Hakuna, maana ulitupata tu abruptly.
Then ndio hiyo. Hakuna mtu alikuwa anajua tunakuja kwako, si ndio?
Eh?
Hakuna message tuliona wakisema ati enda kwa nyumba uvunje uchukue mtoto, si ni ukweli?
Eh.
How comes nyumba yako ati imevunjwa na mtoto hayuko?
But no, but umemwachia Evelyn simu yake.
Are you a suspect?
How tunajuaje kama amepiga simu?
Simu yake ulimpea simu yake? Hatujampea simu, simu iko kwa custody. Actually iko na The guy, the security guy.
I'm trying to figure out even myself. Hii ni nyumba yangu.
Actually simu iko na, I think ni kiboko, si ni ukweli? Simu zake ziko na kiboko. Hakuna simu amepatiwa.
I'm trying to figure out myself. Sasa unaona ni kama hii kitu yoyote inanifanyikia inaniangukia mimi ni kama kitu kuna nimefanya.
He. He.
Ningeuliza hata watu, hata niulize mtu kama kuna kitu imefanyika.
He. Nataka kuuliza mtu. He. Iko wapi nguo za mwanamke kwa hii nyumba? Ukitaka kujua unatubeba wana.
Nguo zake ni nyingi, ziko zimechanganyikiwa. Kuna zingine ziko zimechanganyika kidogo.
Ai. Bro, hii ndio unavaanga ukienda kazi, mkienda kubeba watoto.
Ungeniuliza. Hiyo ndio kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu.
Hii biashara mnafanya na bibi yako, si ndio?
Hapana. Hapana mkubwa. Mimi hakuna kitu ile najua hiyo huyo msichana. Mimi hakuna kitu najua ya hivi leo.
She. He. He. He.
Mimi hata nastuka. Siwezi kuja naweza kuwa nafanya kazi hiyo mbaya na ninaishi kwa nyumba kama hii akisema kweli.
He. Bro, usinirudishe. Mi nilikuwa nataka kazi yangu ikuwe rahisi. Nikuje nichukue mtoto, uniitie mama mtoto, tumalize story. Mimi hizi mambo za kukimbizana sina time.
Sasa
Nafaa kwenda nafaa nikuwe, si ulinipata kwa street. Nafaa nirudi huko kwa street. Nifanye tu kazi rahisi.
nisaidie tu hata wewe, mimi nakuomba.
Na kusaidia ndio hiyo, ukitaka nikusaidie tutolee mtoto.
Unisaidie with investigation.
Mali umemficha, juu hapa tunaona hayupo.
Sasa ndio mimi mwenyewe
Siwe simu yako uko nayo? Umepigana simu ukaambiana wakujie.
nimekuwa na wewe hapo Bampa, sijatoka na wewe.
You umetext. Give me your phone. Nipe simu yako.
Sijafanya chochote. Simu nimepatiana, nimehuo Alex ndiye ako nayo, huo polisi mwingine mko naye, yeye ndiye ako na simu yangu.
Maana mko na watoto wengi huku. Kwa hivyo hawa ndio mnaiba huku, si ndio? Sasa mko poa. Watoto wako huku wengi. Hii ni biashara yenye unafunga gate asitoroke. Unajua huyu jamaa hakuna kitu anaweza fanya saa hii. Alafu waambie makarao wakuwe hapo ready. Hakuna kitu anaweza fanya, anaweza kusa kufanya. Eh?
Wacha.
Hey.
Beki.
Yes.
Mambo.
Poa.
Ni nini umeona kwa nani amefanya ni nini imefanyikia nyumba yangu?
Mimi sijaona kitu yoyote kwa nyumba yako.
Ni nini?
Sijui.
Sasa si hiyo mlango vile uko naona uko peke yako.
Acha kujifanya unauliza bro. Tutolee mtoto, only period, hiyo ndio kitu tunataka.
Hapana, unajua kusema kweli mimi
Tutolee tu mtoto. Tutolee tu mtoto.
Ah, mimi sijui ni nini imefanyika huko ndani.
nimeingia na wewe vile nimeingia saa hii.
Tutolee tu mtoto period.
Kwani Beki na wewe ndio uko hapa peke yako, si ungenisaidia?
Ah, mimi sijui. Hebu uliza watu wengine. Mimi sijui nini imefanyika kwa mlango yako. Ah, hebu mniache.
Sasa ni maneno gani hiyo unajaribu kuleta Beki?
Mimi sijui. Ah, sijui.
Tutolee mtoto.
Fanya hivi. Kwa nini unafunga?
Niache. Niache, niache, niache.
Kwa nini unafunga mlango?
Mimi sijui. Ah, ah. No, no, mimi sijui.
Beki.
Sijui.
Sijui kuja unisaidie.
Mnajua mimi vipindi ndio sipendi.
Mimi huyu ndiye ako hapa kwa nyumba peke yake na tumempata peke yake. Yeye labda ndio anaweza niambia. Beki, si ungekuja uongee na hao watu ungewaambia.
Ni aje mama? Umeona mtoto mwingine alifichwa hapa ndani ndio tunamtafuta, unamjua?
Ah, simjui.
Eh.
Mm.
Hapa ni kwa huyu.
Eh, ni kwake.
Ni kwake anakanga na nani? Ako na bibi?
Eh, ako na bibi.
Ako na bibi?
Mm.
Ehe. Unajua bibi yake biashara huwa anafanya?
Mm-mm, sijui.
Ehe. Ehe. Bro, huyu ni mtoto wako?
Mm,
Mchunge sana juu bibi yake ni mwizi wa watoto.
sure.
Mchunge sana. Sasa hii ameiba mtoto wenyewe ndio tunatafuta. Ako wapi mtoto bro? Tutolee mtoto. Hii mambo unajifanya tunakimbizana na tujirani huku.
Mimi sijui hata huyu msichana ndio naweza muuliza, maana yeye ndio namuonanga akikaa na Iva. Yeye ndio anakuaga na Iva. Mimi sijui kitu yote ya.
Muulize, tunataka tujue mali mtoto wako.
Beki, ungekuja unisaidie hapa ndio ungekuwa.
Hiyo ndio kitu sisi tunataka.
Sijui, sijui penye mtu ameenda. Mimi sijui. Sijui story yoyote. Uliza kwa majirani.
Na mbona unafunga mlango mama? Hebu fungua tuongee. Fungua nikuulize kitu. Hebu mam kidogo. Fungua kidogo tuongee. Yaje?
Poa.
Unajua huyu?
Eh.
Anakaa wapi?
Anakaa huko. Eh.
Kuna mtoto tunatafuta, umemwona?
Ah, mimi sijamuona.
Uliona mtoto?
Eh.
Na wewe ndio unakuanga na Eva,
Hujaona mtoto?
Sijamuona.
unakuanga na Eva. Hakuna Eva kitu ashai kuambia kuhusu mtoto.
Hakuna kitu mimi ashaniambia, mimi sijui.
Juu nyie ndio mnatembeaga na yeye mkiwa wawili.
Wewe unakuwa umenizoea. Sasa unatafuta nini sasa hii kwa mlango yangu unataka?
Sasa mambo ya kukuzoea sasa ni mimi nimekuuliza tu kwa uzuri mambo ya kukuzoea.
Mimi sijui story yote ya mtoto mimi sijui.
Sasa mimi hapa sielewi yake. Mimi ndio huyu, mimi hakuna mali nakimbia, nimewaleta mpaka kwa nyumba yangu. Mimi niko na wewe hapa, hakuna kitu naweza fanya. Mi yule rafiki yake mwenye najua wanakaaga na yeye peke yake ni huyu.
Unajua Eva?
Namjua.
Ni nani wako?
Mimi nimemjulia kwa ajili ya huyo. Mimi simjui ati tunajuana, nimejua kwa ajili yake.
Mimi nimeuliza Eva ni nani wako?
Hakuna kitu tumerelate na yeye.
Hata si rafiki yako.
Simjui.
Bro, mbona unatudanganya? Bro, acha kutubebesha, acha kutupigisha kipindi.
Na sasa kwani unataka kuniambia leo ndio mara ya kwanza wewe kuonekana na Eva ama watu hawezi sema hapo unakuaga na Eva?
Acha kutupigisha kipindi.
Mimi sijui. Mimi hao watu mimi sijui. Mbona mnaniwekelea maneno mimi sijui.
Nani amekuwekelea kitu yoyote? Mimi nimekuuliza tu kama umeona mtu mwenye amefungua mlango wangu, maana hiyo mlango ikivunjwa hivyo nyinyi unaweza sikia, huwezi kosa.
Sijaona.
Nikuulize swali, mbona hujauliza huyu jirani, umeuliza tu huyu?
Juu huyu ndio anatembeaga, huyu ni mgeni, huyu amekuja hapa juzi. Huyu hajakaa hata siku mbili.
Na kwani mlango wake imevunjwa lini?
Imevunjwa leo. Sasa unajua siwezi muuliza maana huyu ndio nimepata hapa wa kwanza.
Kwa nini?
Maana yeye anajuana na Eva. Najuaje kama ni Eva yeye mwenyewe wameongea vile wanaongea wakavunja mlango. Unajua sasa hapa pia mimi nashuku kila mtu. Maana mimi ndio niko kwa shida. Mimi nashuku kila mtu. Yeye ndio mtu naonanga akiwa karibu na Eva. Hiyo ndio kitu inafanya mimi nimemkuta yeye wa kwanza. Ama wewe mama umeona mwenye amevunja nyumba yangu?
Ati hujaona?
Sikuwa nimekuja nikapata imevunjwa.
Mapati imevunjwa. Ulikuwa umetoka wapi? Umerudi saa ngapi? Kuja tu direct, umekuja saa ngapi?
Ilikuwa kuchukua mtoto shule.
Kufika ukapata kumevunjwa. Ni nini mlikuwa mmeona imevunjwa?
Mi nimepata kifuli hapo, sijui.
Hey. Director, hebu kuja. Hapa ni nini imefichwa? Nini iko hapa? Director, nini iko hapa?
Sijui. Ni
I think ni store.
no, wanaficha watu.
Na hapa? Hii ni choo. Unaona aje hapa? Hapa nikaa tunachezwa. Tuende whatever.
Eh.
Lakini unajua kuna kitu najiuliza. Mbona huyu mama? Mbona huyu mama amefunga mlango mbio?
Huyo next
Ametuona akakimbia kwa nyumba akafunga mlango.
akajifunga kama ni suspect.
Mbona mama amefunga mlango by the way? Mbona mama amefunga mlango na huyu jirani mwingine si ametuongelesha tu vizuri. Inaweza kuwa kuna kitu.
Maybe.
Nikaa najua kitu, si ndio? Kuja tuende. Nauliza aje? Hebu niingie kidogo. Mbona ulikuwa umefunga mlango?
Juu huyu amekaa anakuwa amenizoea sana.
Amekuzoea aje?
Mbona ananishuku tu mimi ndo nilikuwa nimejua nini imefanyika kwa nyumba yake.
Mimi nimeuliza tu mbona umefunga mlango? Mbona ule jirani mwingine hajafunga mlango umefunga? Is there anything una suspicious?
Hakuna.
Bana, acha kuacha suspect, wewe ingia hapa. You are a suspect bro. Kaa chini, kaa chini. You are a suspect. You are a suspect. Kuna kitu kwa nyumba yako?
Hakuna kitu yoyote.
Kuna kitu kwa nyumba yako?
Hebu chukua simu uangalie kama yeye ndiye alipiga simu ama yeye ndio amefanya hivi. Mimi sielewi. Nisaidieni kuchunguza hapa hii maneno.
Wewe umeongea na Eva kutoka asubuhi.
Ah, mimi sijaongea na mtu.
Na mbona umefunga mlango? Hiyo ndio swali yangu kubwa.
Kama unajua kitu yote Becky, si tuambie tu haki tafadhali.
Nini kwa hapo?
Hapo mnaweza angalia nini kwa hapo ndani? Mimi sijui nini kwa hapo ndani.
Hujui aje, mbona unatuongelesha hivyo? Nini umefunikia hapa?
Hiyo ni mattress.
Direct ile rungu iko wapi? Iko nje. Iko nao mkubwa. Huyu ni mtoto. Hebu fungua, toa hiyo nini hapo. Toa hiyo mattress yote.
Hakuna ndio.
Hakuna kitu unajua wewe. Hakuna kitu unajua.
Kitu najua?
What do you know?
Mimi hakuna kitu najua kitu yoyote.
Ni wewe unajua
Mnaweza enda kuangalia pale kama maybe mtoto ako pale amelala.
mtoto mgani?
Sijui, maybe wewe mwenyewe mlikuwa mnauliza, aliingia hapa ndani akajifunikia huko ndani.
Aliingia saa ngapi? Aliingia saa ngapi? Hebu fungua hii kitu. Fungua bana, wewe ndio suspect. Fungua bana, fungua. Kwa hivyo hii ndio biashara mnafanya. Hiyo ndio biashara, si ndio? Kaa chini. Kaa chini.
Mimi sikuwa na kitu yote mkubwa.
Hauwezi jua.
Hakuna kitu mimi
Huwezi jua, mbona ulikimbia tu kwa hii nyumba? And I said it.
Hakuna kitu. Sasa kama
Tunasikia wewe amesema ati mtoto alikimbia huko kwa nyumba.
Sasa tunaona yeye ndiye ametoa yeye mwenyewe. Mimi hata sikuwa nakuja.
Nikatie video. Nikatie video, unacheza na mimi. Nikatie video. Toto, mambo? Kati hiyo video director. Chi. Kati hiyo video.